Wachezaji mili imekaa vizuri, tumepata burudani yetu.
Ndio. Yang
Tunaanzia wapi? Maana alafu naona warembo wote mko hapa.
Na warembo sasa.
Ni yenyewe.
MZEE Msumi, dakika 90 za tamatika, Young Africans katika uwanja wenu wa nyumbani mnaondoka na alama zote tatu na mpira mzuri.
Na
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa siku hii ya leo?
nilisema hivi, hii ligi tunakwenda mzunguko wa mwisho. Leo si mabingwa. Ili tutetee kombe letu tunawajibika tushinde. Kwa hiyo niseme kwa benchi la ufundi, wachezaji wametimiza majukumu yao. Kadhalika wanachama na wapenzi wa Yanga wametimiza majukumu yao. Wanachama na wapenzi walikuja kwa wingi uwanjani, hii inaridhisha. Sababu mwanzo ilikuwa na tamaduni watu wanaangalia kwenye vibanda umiza. Sasa niwaombe, sio hii mechi hizi tu. Kila atapocheza timu yetu wajitokeze kwa wingi, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape hali, tupate kile tunachokihitaji.
Ndio. Alama tatu za leo zinawatia morali kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Pamba.
Nimesema hivi, katika mechi 30 hii leo tumepiga mechi ya 17, sawa? Kwa hiyo bado tuna mechi 13. Lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Lakini lingine niwaambie wana Yanga wenzangu, wasiwe wepesi kila wanachokiona kwenye mtandao na wao wanalopoka. Hapana. Klabu ya Yanga imejipambanua. Ina uongozi, ina afisa habari, tuna idara, tuna kurugenzi. Kile wasichokifahamu wafike ofisini waulize. Maana hapa katikati walikuwa wanasumbuliwa hapa, subiri Damaro, Damaro. Haijawahi kutokea na haitatokea. Tukawahi kushindwa kesi na wanyama wale. Ndio nasema haijawahi na haitatokea kushindwa sisi kesi na wanyama wale.
Haijawahi?
Kwa sababu hizi kanuni zipo, sheria zipo, lakini watu watakao wajue kwanza wenye mamlaka kutoa uraia katika nchi ni Wizara ya Mambo ya Ndani na wana idara maalum ya uhamiaji. Wewe ukiona jambo mpaka msemaji wa uhamiaji anaongea, unataka ongee nani? Sasa wamebakia wale Yanga wakuja Karume, tufuate nini? Uraia kwa kuzaliwa, kwa kuomba. Kwani Kibu Denis Mtanzania? Na yule akatoka kuambia wakimbizi Nduta wale wasije wanajizima data. Watafuta ya kusema na ndio maana kwa wana akili wanaburuzwa. Leo hii Jeruta sema atawajengea uwanja. Muone sasa mimi naandika bodi ya usafi itajenga uwanja. Hicho kiwanja kiko wapi? Hicho cha Bunju kingine. Kwa hiyo wana Yanga wasifate mihemuko, wasifate kile wanachoona kwenye mtandao, waachane nacho. Tuna utaratibu wetu, tuna viongozi wetu, watachosema hilo ndio la muhimu, wana Yanga watakiwa walifuate. Mwisho niseme kitu kimoja, pamoja na haya, lakini tumepata msiba wa mchezaji wetu mkongwe Bona Bruno, huyo midfield kisheti. Na Bona Bruno sasa hivi alikuwa anaishi Chanika. Kwa hiyo Bona Bruno atazikwa siku ya Jumatatu Chanika Kongwale. Kwa hiyo wapenda soka, wadau, wachezaji wa zamani na wale wanaomfahamu, ni vyema tukajumuika kumsindikiza msafara wa mwenzetu. Asanteni. Wachezaji mili imekaa vizuri, tumepata burudani yetu.
Ndio. Yang
Tunaanzia wapi? Maana alafu naona warembo wote mko hapa.
Na warembo sasa.
Ni yenyewe.
MZEE Msumi, dakika 90 za tamatika, Young Africans katika uwanja wenu wa nyumbani mnaondoka na alama zote tatu na mpira mzuri. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa siku hii ya leo?
Na nilisema hivi, hii ligi tunakwenda mzunguko wa mwisho. Leo si mabingwa. Ili tutetee kombe letu tunawajibika tushinde. Kwa hiyo niseme kwa benchi la ufundi, wachezaji wametimiza majukumu yao. Kadhalika wanachama na wapenzi wa Yanga wametimiza majukumu yao. Wanachama na wapenzi walikuja kwa wingi uwanjani, hii inaridhisha. Sababu mwanzo ilikuwa na tamaduni watu wanaangalia kwenye vibanda umiza. Sasa niwaombe, sio hii mechi hizi tu. Kila atapocheza timu yetu wajitokeze kwa wingi, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape hali, tupate kile tunachokihitaji.
Ndio. Alama tatu za leo zinawatia morali kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Pamba.
Nimesema hivi, katika mechi 30 hii leo tumepiga mechi ya 17, sawa? Kwa hiyo bado tuna mechi 13. Lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Lakini lingine niwaambie wana Yanga wenzangu, wasiwe wepesi kila wanachokiona kwenye mtandao na wao wanalopoka. Hapana. Klabu ya Yanga imejipambanua. Ina uongozi, ina afisa habari, tuna idara, tuna kurugenzi. Kile wasichokifahamu wafike ofisini waulize. Maana hapa katikati walikuwa wanasumbuliwa hapa, subiri Damaro, Damaro. Haijawahi kutokea na haitatokea. Tukawahi kushindwa kesi na wanyama wale. Ndio nasema haijawahi na haitatokea kushindwa sisi kesi na wanyama wale.
Haijawahi?
Kwa sababu hizi kanuni zipo, sheria zipo, lakini watu watakao wajue kwanza wenye mamlaka kutoa uraia katika nchi ni Wizara ya Mambo ya Ndani na wana idara maalum ya uhamiaji.
Wewe ukiona jambo mpaka msemaji wa uhamiaji anaongea, unataka ongee nani? Sasa wamebakia wale Yanga wakuja Karume, tufuate nini? Uraia uko wa kuzaliwa, uko wa kuomba. Kwani Kibu Denis Mtanzania? Na yule akatoka kuambia wakimbizi Nduta yule. Wasije wanajizima data. Watafuta ya kusema, na ndio maana kwa wana akili wanaburuzwa. Leo hii Jeruti sasa atawajengea uwanja. Muone sasa mimi naandika bodi ya usafi itajenga uwanja. Hicho kiwanja kiko wapi? Hicho cha Bunju kingine. Kwa hiyo wana Yanga wasifate mihemuko, wasifate kile wanachoona kwenye mtandao, waachane nacho. Tuna utaratibu wetu, tuna viongozi wetu, watachosema hilo ndio la muhimu, wana Yanga watakiwa walifuate. Mwisho niseme kitu kimoja, pamoja na haya, lakini tumepata msiba wa mchezaji wetu mkongwe Bona Bruno, huyo midfield kisheti. Na Bona Bruno sasa hivi alikuwa anaishi Chanika. Kwa hiyo Bona Bruno atazikwa siku ya Jumatatu Chanika Kongwale. Kwa hiyo wapenda soka, wadau, wachezaji wa zamani na wale wanaomfahamu, ni vyema tukajumuika kumsindikiza msafara wa mwenzetu. Asanteni.
Tunasubiri barua twende mbele. Yaani mchezaji mmoja amekuwa na maelezo matatu tofauti. Hapo ndiko ambako unakumbuka kwamba chizi anachekesha kama sio ndugu yako. Yale maneno yote ukiyachukua siku ile, kama ni ndugu yako unaanza kulia. Nagundua hapa kuna shida. Sasa mtu kama hajui anaendaje national team? Kama ni Galasa anaendaje national team? Kama hajui anaendaje national team? Kama ni Galasa, Kasim naenda kufanya nini? Alafu kwanza ofisi za kasi wanazijua au kimbelembele tu? Wanajua kasi iko wapi? Au kirefu cha kasi ni nini? Au ndo mwanasheria tena anataka apige invoice nyingine? Mafuta ya gari yaliyochoma hajatosheka, anataka kuchoma na nauli za ndege. Jamani, Damaro ni Mtanzania. Tumemsajili akiwa Mtanzania na siku ya tarehe 8 atakuwa CCM Kirumba kwa mara ya kwanza kukutana na wangosha wenzake. Kwa hiyo tutakwenda kupiga Damaro Day Season 2 Welcome Home CCM Kirumba hiyo. Kwa hiyo wana Mwanza wajiandae. Hiyo ni Damaro Day Welcome Home kumkaribisha. Kwa hiyo mangosha wote wa Mwanza tujiandae jamani kumpokea kijana wetu anakuja pale.
Kwamba hana uraia wa aina mbili kama inavyosemekana.
Sasa mimi hayo siyajui. Mtu kama anaweza kusimama public na akasema kuna Mtanzania yuko hapa ana uraia pacha, maana yake sio jukumu langu. Ofisi za uhamiaji zipo, itabidi zimuite huyo mtu akatoe ushahidi wa kutoa uelekezo, bwana huyu tunamfahamu Zai ana uraia pacha. Unajua vitu vingine unaweza kuviongea kama utani, lakini vinaweza.